Bwana Yesu asifiwe na karibu kwa mara nyingine tena katika Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na sehemu hii unaweza ukaifuatilia kwenye sehemu ya kwanza, maana hii ni sehemu ya pili, na tulikuwa tukitazama kuhusu swala zima la madhabahu na vile ambavyo inaweza ikaathiri maisha yako ya kawaida kabisa. Kumekuwa kuna mitazamo mingi ya tofauti sana namna ya kushughulikia matatizo sugu ambayo yanawakabili watoto wa Mungu, na ni kwa muda mrefu sana. Kuna watu wametaka kutoka katika umasikini kwa muda mrefu lakini hawajatoka mpaka sasa na hawajui tatizo limekaa wapi. Lakini wapo wengine wametaka kutoka kwenye matatizo ya ndoa, wengine kuoa ama kuolewa imekuwa shida, lakini mambo haya pia yameshindikana kabisa, hata kwa njia ya kufunga na kuomba. Hawajaweza kutoka kwenye matatizo haya mpaka sasa, hawajui kabisa majibu ya matatizo yao. Na hata kwenye familia zao kumekuwa na vifo vya kutatanisha ama vya ghafla. Wengine wamekuwa na magonjwa ya kutisha kutoka kizazi hadi kizazi, na hata sasa hawana majibu ya maswali yao. Kupitia Siri za Biblia tutakufahamisha kwa kina kabisa, kwa sababu kila tatizo sugu huwa lina chanzo chake. Hayatokei tu pasipo chanzo ama sababu yoyote. Chanzo au msingi wa matatizo sugu mara zote ni kuvunjika kwa makubaliano ama maagano, na wakati mwingine tunaweza kusema ni mikataba ambayo iliingiwa baina ya pande mbili ama zaidi. Kupitia sehemu ya kwanza tulitazama maana halisi ya madhabahu ni nini. Unaweza ukafuatilia sehemu ya kwanza na ukajifunza kwa kina kabla ya kuendelea na sehemu hii ya pili. Lakini pia tulitazama na kugundua mambo muhimu ambayo yanaunda madhabahu, ikiwa ni pamoja na madhabahu yenyewe, kuhani wa madhabahu, kafara ya madhabahu, washirika wa madhabahu, Mungu wa madhabahu pamoja na nguvu ya madhabahu. Vyote hivyo pia tulivitazama kwa kina kabisa, na kuna mifano mbalimbali ambayo nilijitahidi kuionyesha ambayo inapatikana kwenye Biblia, namna gani athari halisi zinaweza zikatokea kwenye maisha yetu endapo hatutakuwa makini katika kufahamu somo hili. Na kati ya vitu ambavyo vinaunda ama vinatengeneza madhabahu ni pamoja na Mungu wa madhabahu mwenyewe. Leo tunaanzia hapo. Neno Mungu ni nafasi au cheo kama ilivyo kwa rais. Kwa maana hiyo, unapotaja jina la Mungu inakubidi umaanishe ni Mungu yupi unayemtaja. Naomba tuanze na Mungu wa madhabahu, yani Jehova. Kutoka 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno linasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari utawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari utawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova, mimi nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu mwenye enzi, bali kwa jina langu Jehova si kujulikana kwao. Utaona kuwa kila Mungu aliwatokea watumishi wake, walimjengea madhabahu. Na huyu ndiye Mungu wa madhabahu aliyoijenga Nuhu, Musa, Eliya, Ibrahim pamoja na watumishi wengine wa Mungu. Lakini pia upande wa pili kuna Mungu wa madhabahu za kishetani. Sasa shetani ndiye Mungu wa madhabahu za wachawi, waganga wa kienyeji, wasoma nyota, wapiga ramli, wasihiri na mawakala wote wa mauti. Ukisoma Wakorinto wa pili 4:4, neno la Mungu linasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii alipofusha fikra zao wasioamini, iwazukie nuru ya injili ya utukufu wake, Kristo aliye sura yake Mungu. Lakini Wafalme wa Kwanza 16:32, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyatenda makosa ya Yeroboam mwana wa Nebati, akamwoa Yezebel binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Nguvu ya madhabahu inategemea mambo yote yanayounda madhabahu, yani madhabahu yenyewe, kuhani wa madhabahu, kafara ya madhabahu, washirika wa madhabahu pamoja na Mungu wa madhabahu. Sasa nguvu ya madhabahu hupatikana pale ambapo vitu vyote vinavyounda madhabahu vimefanyika ama vimefanywa ipasavyo, ndipo utapata matokeo ama nguvu ya madhabahu hiyo. Tutazame mfano wa Nabii Eliya na manabii wa Baali kwenye Wafalme wa Kwanza 18:21, ambapo neno la Mungu linasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja wa mkatekate, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na nitamweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Tunachokiona hapa ni nguvu ya Jehova iliyo kubwa kuliko nguvu ya Mungu, yani Baali ambaye ni Ibilisi. Hawa manabii wa Baali mpaka walipoamua kukubaliana na wazo la Eliya kwamba Mungu atakayeshusha moto na awe ndiye Mungu, ina maana waliamini kuwa Mungu yani Baali anazo nguvu, na tayari manabii wa Baali walishawahi kumuona Baali akishusha moto wakati fulani, na ndio maana walikubali haraka haraka. Hata hivyo, hasira za Bwana zikawaka. Hakuna Mungu aliyeweza kujihudhurisha mahali alipo Bwana, hivyo nguvu ya miungu Baali ilinyamazishwa mara moja. Neno la Mungu linatufundisha kuwa mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Zaburi 62 mstari wa 11, neno linasema nguvu za kweli na uwezo unatoka kwa Jehova, kwa kuwa yeye ndiye chanzo cha nguvu. Hata nguvu alizonazo Shetani, yani Mungu wa dunia hii, alizipata kutoka kwa Jehova, kwa kuwa aliumbwa pia. Nataka tufahamu kupitia siri za Biblia mambo ya msingi ambayo madhabahu inafanya. Kama nilivyotangulia kusema kuwa madhabahu ni daraja kati ya ulimwengu wa roho pamoja na ulimwengu wa mwili. Sasa katika kutengeneza muunganiko huo kutoka rohoni kuja mwilini na kutoka mwilini pia kwenda rohoni, kuna mambo ambayo madhabahu inafanya, ikiwa ni pamoja na kuleta zile roho zilizoabudiwa na zinachanganyika na dhabihu ama kafara, na unaweza kusema sadaka pia. Wana wa Israel walipokuwa wakikaribia kuingia nchi ya Moabu, mfalme wa Moabu yani Balaki alitafuta namna ya kuwalaani kwa kuwaloga wana wa Israel kwa njia mbalimbali, lakini hakufanikiwa, na akamtumia kuhani wa Mungu wa kweli Balaam, ambaye alirubuniwa kwa ujira wa uganga kuwalaani Israel, lakini pia hakufanikiwa kabisa kuwalaani Israel. Habari unaweza kusoma kwenye Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka 41. Baada ya kushindwa kuwapiga Israel kwa njia ya kutoa sadaka kwa mashetani, ndipo alipotumia mbinu nyingine. Nataka uongeze umakini hapa unanifuatilia kupitia siri za Biblia. Balaam akachukua vyakula, yani wanyama, wakavifanyia ibada na kuvitoa kama sadaka kwa shetani, na zile roho za madhabahu za kishetani zikaingia ndani ya zile sadaka ambao ni dhabihu, na tunaweza tukasema ni kafara, yani zile roho zikachanganyika na ile sadaka. Baada ya kufanya hayo, Balaam na Balaki wakawapa Israeli kile chakula ambacho kilitolewa kama sadaka katika madhabahu ya shetani, na Israeli wakala bila kujua tayari walikuwa wanakula chakula cha kiibada. Hii unakutana nayo kwenye Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambapo neno la Mungu linasema, basi Israel akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israel wakajiungamanisha na Baal Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israel. Vile vile kwa habari hii tunasoma katika Ufunuo wa Yohana 2:12 mpaka 15, na kwa sababu hiyo Israel wakamchukiza Mungu, kwani walikula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. Unapokula chakula ambacho kimetolewa sadaka kwa mashetani, unamtia Mungu wivu, kwa kuwa unakuwa umeshiriki ibada za kimashetani moja kwa moja, hata kama hukufahamu. Habari hii ya Balaam na Balaki tunaweza tukazidi kuiona zaidi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 mpaka 22. Na utaratibu huu unafanya kuzileta zile roho ambazo zilizoabudiwa zinamiliki ardhi ya eneo ambalo madhabahu inakaa. Madhabahu inapokaa mahali inaleta zile roho zilizoabudiwa ama zinazoabudiwa kumiliki ardhi ya mahali ilipo madhabahu, hata kama aliyejenga ama waliojenga madhabahu hiyo hawapo hapo. Kama wewe ni msomaji wa Biblia utakumbuka habari ya Ibrahim alipomjengea Bwana madhabahu na kuita mahali pale Bethel kwenye Mwanzo 12 mstari wa 6. Na vile vile tunasoma kuwa Yakobo alijenga madhabahu na kuibadilisha jina la Luzu Kuwa Bethel kwenye Mwanzo 28 mstari wa 11. Yakobo alilala mahali ambapo palikuwa na madhabahu iliyojengwa na baba yake Ibrahim wakati bado anaitwa Abram. Alipokuwa amelala akaona malaika wakipanda na kushuka kutoka mbinguni na akamwona Bwana. Haya yote yalitokea kwa sababu madhabahu iliyojengwa hapo ilimkaribisha Bwana kumiliki mahali pale, yani Zulu, ambapo Yakobo alibadilisha jina la mahali hapo na kupaita Bethel. Miaka mingi baadaye wana wa Israeli walimkosea Bwana na kuitumikia miungu mingine. Bwana akakasirika na kuwatoa wote katika nchi yao ambapo pana madhabahu ya Jehova na kuwapeleka mbali na uso wake, isipokuwa kabila la Yuda. Baada ya Israeli kuondolewa katika nchi yao, mfalme wa Ashuru akawaleta wageni kutoka Babel na Kutha na Ava na Hamath na Sefarvaim wasiomjua Jehova. Wakakaa katika ardhi ya Samaria, yani Bethel, palipokuwa na madhabahu ya Mungu. Wageni hawa walianza kupokea mapigo makali, kwani hawakujua madhabahu ya Bethel ilimkaribisha Mungu mahali pale, na kama Mungu alikuwepo basi lazima taratibu na kanuni zake zizingatiwe. Na hao wageni walikuja na miungu yao, hawakufuata taratibu za Jehova, nao wakaliwa na simba, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 17:24. Ninachotaka kukufundisha hapa ni kwamba kwa kujenga ile madhabahu ya Bethel, Abraham ama Ibrahim na Yakobo ambaye ni Israel walimkaribisha Roho wa Mungu katika ardhi walioikalia, na walipojenga hiyo madhabahu, kwa ajili hiyo Jehova alimiliki ardhi ya nchi ile ambayo madhabahu ya Jehova ilijengwa. Swali langu kwako, unafahamu aliyekutangulia mahali ulipo sasa alimjengea nani madhabahu na kumpa miliki ya ardhi hiyo? Nyumba unayoishi, ofisini, kwenye biashara, shule ama chuo unaposoma, kanisa unaloabudu na kadhalika. Lakini pia unafahamu ardhi unayoikalia inamilikiwa na Mungu yupi? Unahisi ni Jehova au mizimu? Unafahamu kuwa matatizo ya maisha yako yametokana na wewe kukaa kwenye ardhi inayomilikiwa na miungu mingine? Unafahamu matatizo ya maisha yako yanasababishwa na wewe kuiacha sheria ya Bwana katika ardhi ya watakatifu wa Mungu? Unapokuwa unajibu maswali haya, zingatia kuwa huwezi kumiliki na kutawala mahali kama haujamjengea Bwana madhabahu kwanza na kuhakikisha madhabahu zilizotangulia zimevunjwa. Asante kwa kufuatilia mfululizo wa somo kamili la madhabahu, na hii ni sehemu ya pili. Unaweza ukafuatilia sehemu ya tatu ili uendelee kujifunza zaidi, na shauku ya moyo wangu ni kuona Mungu akikufungua kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vimesababishwa na madhabahu, lakini ardhi ambayo huenda unafanyia biashara, ambapo ni chuo unasoma ama shule, lakini pia hata sehemu ambayo umeijenga na kuifanya makazi maalum. Mimi ni Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana.